Ya hapa tunakwenda kumhoji Miki Dadi Wasafko, anaitwa Virabondo tena, hatuzaagi. Sasa tunataka kumhoji kuhusu majina yake, kwa nini anajipanga hayo majina. Kwa hiyo tunakwenda kumkaribisha Miki aingie kati tumuone, alafu azidi kujibu hayo majina ambayo anayokuwa anajiita nini, kwa sababu yamekuwa majina mengi mpaka yanawashangaza watu. Kwa hiyo tunakwenda katika friends zake wa WhatsApp, Instagram, wanakuwa wakimuuliza hivyo. Kwa hiyo ni muda wa Mikdadi kwenda kujibu hayo majibu. Ya kwa majina mafupi nitapenda kusema kwamba jina langu ni Mick Saidi, lakini na majina yangu ya asili na najua wale ambao tuliosomaga nao wanayajua. Tunakwenda kwanza hapa kwenye iPad yangu na kwenda kujibu swali la kwanza, lakini nitapenda kuwaambia rafiki zangu, ndugu zangu, maisha tunayoyaishi hayakuagi na kopi. Haya tunayoyaishi ndo maisha yale yale tunayoyafanya na kuwa original. Na kama uliwahi kumfanyia mtu kibaya, kitaweza kabaki kwa vizazi hivi, tunakwenda tunavizaa, ikabaki kuwa kama vile kizazi nenda kizazi rudi. Kwa hiyo tunafanya vitu vingine ambavyo vitakuwa vizuri, hata mtoto wako atakuwa na education fulani, sivyo? Sio kama demu wangu alikuwa ni demu wangu ama ni shemeji yako, afu kesho anakuja kugeuka mke wako. Ya inafikiaga, lakini inakuwa si vizuri. Ama demu wa rafiki yangu leo anakuja kuwa demu wangu, inakuwa ipendezi. Kwa hiyo tunakwenda kwa jina langu la kwanza la Facebook. Mimi nilikuwa nikijiita Miki Wasafko Dadi Juife. Juife ni jina langu tu, ilikuwa kwa masomo, kwa sababu nirudilie kidogo kusema, ilikuwa katika kipindi tulikuwa nasoma na Fally Kikombe, tulikuwa tukipimishana sana kipindi tuko kwa mitie, tulikuwa tunapimishana. Fally akitoka wa kwanza mimi nitaumia, akiniona mimi natoka wa kwanza yeye ataumia. Pili tulisoma na Furaha Mweshama, naye anajua hivyo hivyo, na najua Furaha iko hapa na iko ataweza akakuwa live akaiona na ataweza akahakikisha kila kitu gisi tulikuwa tukipimanishana. Maana tulikuwa wanafunzi wale walikuwa wakijitolea shuleni na wanafunzi wale walikuwa wakikuwa na akili. Yeah. Tunakwenda tena kwa jibu nani, kwa swali nyingine hapa. Ndugu zangu ama ma friends wangu wameniuliza tena, kwa nini Miki unapenda sana kubadili badili majina? Yeah, kama nimefika kubadili majina ni kufatana na hali ambayo tunakuwa tukiishi, na labda kwa mtu ambaye alikuwa akikujua sana kwa jina lile, unatakiwa kwanza unajipoteza saa kuonekana sana kwenye media ama kuonekana sana tu kwa yale majina sana tu ya kiasili inakuwa si vizuri. Inatakiwa kuwa kwanza na majina mengine utaweza ukakopi, lakini vitambulisho vyako kama passport, kama ID yanakuwa na yale yale majina yako ya kiasili. Unasikia, hiyo itakuwa ni jibu ambayo nimemjibu huyu mwingine ameuliza. Na swali lingine hapa linakuwa kama la tatu ama la nne. Kuna mwingine hapa anauliza jina lake kama Zabibu Asumani, ananiuliza eti kwamba kwa nini ulijipanga jina Hatuzaagi afu baadaye hakujapita muda ukajipanga Tunazaaga. Ya poa Zabibu, kitu ambacho unakwenda ama nitazua nikapenda nikujibu ni kwamba hayo majina ya hatuzaagi na tunazaaga yanafatana na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, niliwahi kwanza mimi mwenyewe kibinafsi niliwahi kuwa na magirlfriend tu wengi, lakini nilikuwaga sijatajiria kuzaa na girlfriend wowote. Unasikia?
Lakini Mungu kanipa fursa, nimefika kweli kuwa na girlfriend ambaye nilikuwa niko naye na tumefika kuzaa. Na muda ule wote ambao nilikuwa nikichukulia kuikaa na wale ma girlfriend, nilikuwa sikuagi na muda wa kuwaza nitazaa nikazaa na nani, kwa sababu nilikuwa nikijiona mimi mwenyewe kwamba muda wangu haujafika, na hawa ambao niko nao ngana waona kama vicheche, na labda sikuwa nawaona vicheche, lakini nilikuwa naona labda muda hujafika, lakini ndo muda umefika sasa. Unasikia? Ya swali la huu mwingine anaitwa kama Amisa Saidi, anauliza kwa nini Wasafko Raisi Juife El Koli, ulikuwa mwanafunzi wetu, tulisoma na wewe sana, tumesota amitie, kwa nini tena umebadili jina ukaweka Tunazaaga? Yapo hapa nakwenda kumjibu dada hapa, ninakuwa hapa kwenye iPad namsoma afu nakuwa namjibu, na tena nitaituma hii, watapita wanaipata, kwa sababu hii ni Virabondo TV, ni TV ya kwangu mimi mwenyewe. Hakuna support ya mtu yoyote, mimi mwenyewe najisupport kwa uwezo wangu na ama kwa usumbufu wangu. Dada, hii kama nimekwenda kusema Tunazaaga ni kwa sababu ilikuwa ni tusi ambao tumetukanwa sana familia yangu, sio tu kwamba mimi mwenyewe kibinafsi. Juu kama mimi mwenyewe kibinafsi kama ni kuzaa ningizaaga tu sana, lakini sio wote ambao niliopendana nao ndo nilifika kuzaa nao, na sio wote labda nilitamani nioe nikafika kuzaa nao. No. Destin na kuaga na imagination nayo inakuaga. Tuzoka imagine ufie tulipendanaga tufanya hivi, tuza tukafanya vya hivi vya hivi vya hivi vya hivi, lakini ikafika Mungu akakataa akakwambia destin yako iko nakuya. Na ndio maana nilipenda kuiandika hiyo Tunazaaga kipindi destin yangu ilifika na kila kitu kilipita kinatimilika. Kwa hiyo kuna kwa mwingine hapa ananiambia tena, kwa nini tena umetoka katika jina la Atuzaagi alafu unahamia tena kwa umerudisha tena jina la acha kwanza niangalie hapa naye simu ilikuwa nani, umerudisha tena jina lile lile tena kama la Raisi Virabondo Miki. Ya, nilipenda kuliweka ili wazi kwa sababu mimi kwanza mwenyewe kwa kusema kuliweka ili wazi, nilipenda kwa niliweke wazi kwa sababu ili jina kwa mimi kufika kujipanga ili jina alikutokea kwamba ni labda nilipenda nionore babangu na mamangu. No, nitaka niwaoneshe marafiki zangu na ule rafiki yangu wa karibu sana na marafiki zangu, na hata kwa jina mkitaka muulize tena maswali nitawataja, kwa sababu tulikuwa tukiwa na marafiki zangu wanakuwa wanajipelekeza sana, eti inile mbondo wongo watatana ma sasa, wakawa wanaongea maneno mengine ilikuwa ya furahishi, kutaka kujitapa kuwa kwamba mtu kiwa mbembe unakuwa labda umemaliza kila kitu, ama unakuwa ndo umeshakuwa kwenye top ama uko on top. Na ndo maana nilifikaga nikapita naweka vile Virabondo, kwa sababu nitaka kuonesha babangu mimi ni Mvira, mamangu ni Mbembe. Mimi sijawahi kuongea Kivira, ila naongeaga Kibembe, na hakuna Mbembe ataweza kanidanganya Mkibembe, kwa sababu nimezaliwa Ubembe, nimezaliwa Msimbake. It was 1987 03 January. I was born in Mshimbaki. Sasa unakuja kuta mtu anakuwa anajitapia vile, na ndio maana nikapendaga niweke hiyo Virabondo. Unasikia? Na najua ndugu zangu, ma friends wangu na wale wote labda wanakuaga ma friends kwa kunishabikia. Juu mimi niliwahi kuwa mchezaji wa AB Simba, na kwa sasa hivi niko msanii, lakini nyimbo zangu bado zingali zinazama kwenye studio na zitakuja. Na tena nataka nitoe project yangu hapa Colorado ya kuwa naanza kucheza movie, na nitaweka watu wengi na nitafanya kila kitu, kwa sababu sikutaka nianze kucheza movie kwa kumsubiria mtu yoyote au anakuja Kunisupport, sijui kuanzia vyombo, cameraman, director nini, no, director sasa kaja, lakini vyombo vya kwangu, compositeur mimi mwenyewe, kila kitu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi sasa nikapenda ni vijibu. Kwa hiyo kuna swali lingine hapa, kuna mtu tena ameniambia kwa nini Miki umeamua kuwa Muislamu? Ya kitu ambacho tena nikapenda nikiseme mimi, hiyo jibu nitakwenda kuijibu tu fresh sana. Mimi kwa kuamua kuwa Muislamu sio eti kwamba mwanamke wangu ndio amenipeleka. Mimi Uislamu niliuanza kipindi ningali na miaka midogo sana, na Ukristo niliuanza kipindi ningali na miaka midogo sana. Kwa hiyo muda huu ni muda wangu mimi mwenyewe kujichagulia dini gani nitaweza nikaenda, kwa sababu babangu aliwahi kuwa Muislamu na ndo alikuwa akinipeleka katika Uislamu. Mamangu aliwahi kuwa Mkristo na alikuwa akinipeleka katika Ukristo. Na ilifika kipindi mamangu naye aliwahi kuwa niseme babangu aliwahi kuwa tena Mkristo na alinipeleka katika Ukristo, lakini mimi mwenyewe ndio najichagulia, na kama itakuwa haijakuwa ndio fursa yangu, nitaweza nikaja tena nikatangaza Injili, na kama sio fursa yangu ya kutangaza Injili, nitaendelea kuwa katika hii njia ambayo niliyoichukulia. Kwa hiyo kuna swali lingine hapa limeulizwa na dada nani? Dada Mlasi. Mlasi tena ananiuliza kwa nini kaka umeamua kufunga ndoa tu Kiislamu na kumsaulika mke ambao uliyemuoa huko Mozambiki, na umemfungulia sijui duka kubwa na unamfanyia kila kitu, afu leo tunakusikia unakuwa na mke mwingine na ndoa yako tumeona mapicha kwenye Facebook, mbona hiyo inakuwa haipendezi? Ya jibu ambayo mimi nitapenda nimwambie dada Mlasi. Dada Mlasi, mimi nakuheshimu sana. Na wewe dada yangu, ni kolege, tulisoma mimi na wewe pamoja, tulisufrire sana maisha ya kule nyumbani jinsi tulikuwa tukiishi. Ni fresh, mimi ni mwanaume na mwanaume. Na tukirudilia hata katika Biblia kulikuwa mwami Sulemani, kulikuwa wamwami wengi wale walioishi katika kipindi kile, wafalme. Labda mimi nimetumia terme ambayo ya kusema wamwami, wafalme walikuwa na wake wengi, na mimi sijavusha mipaka, wakingali wawili tu, haijawa tatizo ni kumuonore mwenye niko naishi naye hapa, na hata ule kwanza iko honorable tena vya mingi tu juu nishamfanyia maprojet mingi, labda tukirudia mkiswahili kia kwetu. Kwa hiyo kitu kemimi nitapenda nikujibie, haya nayafanya kibinafsi, sijasukumwa na mtu. Unasikia, nayafanya kibinafsi, sijasukumwa na mtu. Ni imani yangu ndio inanituma nifanye vile. Nina uwezo wa kuwa hata na wake hata 1000, ila kosa nisiwe na wagaramia, ila na wagaramia wake zangu wote. Hakuna mke wangu mwenye anakuwa na maisha ya hivi wala ya hivi. Lakini kitu ambacho napenda kukisema kwa sasa, Miki ni Muislamu na sio Muislamu wa kwanza leo. Nilianza utotoni na nilikuwa Mkristo tena utotoni. Kwa hiyo ni njia ambayo nimejiamulia. Kwa hiyo kuna jamaa mwingine ameniuliza hapa kuhusu mziki wangu wa Zungusha Zunguka ulishia wapi, eti kwamba kwa nini mziki wako wa Zungusha Zungusha ulikuwa na matusi mengi na hivi unawaza nini kuendelea, mbona hujatoa video? Mziki wangu utakuja, utatoa video, unakuja kuta. Acha nikujibu kitu kimoja ndugu yangu, hapa tuko Marekani na Marekani tunakuwa sana busy kushinda kama Afrika. Afrika uko na uwezo wa kukaa hata wiki 4 hauna dili yoyote na ujua wapi utapata kazi ama wapi utapata pesa, lakini ukawa unapata pesa kimchongo mchongo. Lakini hapa Marekani sivyo. Ukitaka kimchongo mchongo, maana unatakiwa uuze dawa za kulevya, nenda barabarani ukaombe pesa. Lakini hapa Marekani mtu unakuwa na focus, unatumikisha sana mind ama unatumikisha sana kichwa chako kwa kufanya ile kazi yako, kwa kujua jinsi gani nafanya kazi ni save ngapi, Hizi ninazozisave, kesho nikisema nianzishe kitu kyangu, nakuwa kwanza mimi mwenyewe najisupport. Sisubirie mtu mwingine aje akanisupport afu anifanyie vitu vya hivi vya hivi alele mama wala nini. No, no, nakuwa kwanza mimi mwenyewe nakuwa kama I'm a manager. And then I'm going to manage Mick Daddy, and then Mick Daddy is me. You know? Afu nakuwa manager wa by myself. Unakuja kuta vinakuwa vimachi huku na kule Afrika. Afrika mtu unasubiria utazokaanzisha kitu, mwenye studio akakumanage akafanya nini, lakini huku hata mimi nikienda studio, studio haombi pesa mingi huku. Studio kuna watu wanaomba $45 per hour, kuna watu wanaomba 75 na kuna wale wengine wanaomba $100. Hautodanganyiwa na wale ma DJ kali wa nini wa nini, wanaomba kufatana na pato wa studio yake. Haezi akaenda kuniomba mimi DJ kali eti aanze kuniambia eti kwamba nitaanza kukuomba sijui $1000 per hour. Yeye anakuwa doctor, anakuwa nini? Tutakuwa na deal zingine tunaweza tukafanya naye labda kwa kushoot ama kwa kufanya nini, lakini studio inakuwa na masaa na yale masaa yanatakiwa yajulikane kwa saa wanalipiwa ngapi, kwa sababu ili alipe ile tax. Na kukikwetu kwamba kutakuwa ni kitu kile atapenda kukifanya chake cha ujanja ataweza kafanya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nitapenda niwaambie marafiki zangu na wengi ambao mmeniuliza, najua mko Afrika, napenda niwaoneshe kila kitu wazi. Marekani sio mbinguni. Marekani ni kama nchi yote, ni maisha tu. Labda tuseme ni wazazi wetu ndio tutaweza kuwa tunalaumu, labda hawakutuandaliaga vizingiti wala misingi yale ya maisha ya kusema tu kwamba na watoto 10 natakiwa nimwandalie kila mtoto hiki. Na pili tena sitokwenda kuwalaumu wazazi, nitakwenda kulaumu vita na siasa za viongozi wa kule kwetu nyumbani. Wanakuwa ni watu ambao akili haziko timamu, wanakuwa ni wa mental, wana mental problem, akili zao zinakuwa zina magonjwa kwa sababu hawapendi kuandaa vitu vizuri kwa waraia ama kuandaa nchi zao ziwe vizuri. Kwa sababu mimi sitomuomba rais anipeleke shuleni. Akinipeleka shuleni maana itakuwa mimi ndio nimedistingue. Ama serikali kinipeleka mimi shuleni nitakuwa nimedistingue. Hata kuja kunipeleka kwa sababu nyumba yangu imeungua. Kwa hiyo ndio hivyo, najua hapa nitakuwa nimewajibu maswali yangu yote marafiki zangu, lakini hiyo mwichukulie fresh. Hatuzaagi virabondo, tunazaaga yote majina ambayo mnaniita, hayo yote yatakuwa ni fresh. Yatakuwa ni fresh. Na hapa nitaweza nikapenda niwape kamziki kadogo mkasikilize ni yeah. Lakini sorry sana kwa hapa kwa nani, kwa mziki wenyewe tunakwenda kusakasaka hapa, si unajua masuala yenyewe huku inakuwa ni internet. Internet ikikwama inakuwa imekwama, hatuna nani, hatuna audio wala nini. Hapa itakuwa ni video na tunakwenda kuishika na tunakwenda kuibana fresh.
We protect the bay at all costs. Cody! What? I don't know what this means! Someone's bringing in drugs to the bay. We're not cops, we're lifeguards.
Ya ndio hiyo, umeona imeshtua, kila mtu ameshtuka nini.
We got a little recon to do. So penetrating this place is infiltrating.
Dawa dawa zangu hapa, lakini nimependa tu yaikae pembeni nini,
Whatever it is, it feels amazing. We got to get some hard evidence. I need you to check for needle marks. Oh, yeah. Tell me what you see. Oh, it smells like yogurt.
wapite wanaichukulia fresh.
Get closer. Oh, there is a hole. That's just I'm opposed to that.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndo majibu yangu hayo.
Baywatch. Rated R.
Ningependa niwajibu ndugu zangu, na ningependa
Sijakuona siku nyingi.
myachukulie fresh.
Lakini tunajua umekuwa pia umeshaolewa.
Unajua, ukizungumzia ndoa inahitaji utaratibu. Nifanyie subra, niombee dua kwa Mungu.
Kwa ndo hivyo, ndo mwenyewe Wasafko El Mikdadi El Rais. Ule ambaye naye anaugua macho ama kukodoa, mwambie ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa sio kitu cha kuchukulia sijui maswala ya hivi.
Hivyo
Baba Cosby
Wasafko,
wasikitika, usijevunja shingo yo mama, na uko kusononeka, usije ikakalia wakaja kukuparura ukapoteza uzuri wako, na ukija ukiolewa usipendeze kwa mume wako.
Big Daddy, R7, Juife, Koli, hayo yote ni majina ambayo nitazani nikakuwa nayarudilia majina, najua wenzangu wote wanayajua, na ndio maana wako wanalalamika kwa nini na badili badili majina. Hamna, ni majina yangu, na sio vizuri sana kuwa naweka jina yale majina yako ya vitambulisho vyako ama majina yako ya kuzaliwa.
Na ujichunge sana, maana utajichakaza.
Kila mtu awe anayajua. Kuwa na majina yale atakuwa na kautata utata fulani nini,
Na ule punje ujana, maana utakuchakaza.
lakini yao majina yale wakiyataja unakwenda kujulikana huyu ni nani.
Subira, subira yako Mario ipo mikononi mwake Mola Baba.
Kwa hiyo ndio hivyo, majibu yangu yote nimewajibu freshi, na haya nimeyajibu nikiwa ndani kwangu, na hii ni studio yangu, na kwenda kuirekebisha tu vizuri, itakuwa freshi na nitakuwa nafasi na kwenda kupatumika, patakuwa freshi, tutakuwa makameramene watu wote, sijui nini, nitakuwa nawalipa mimi,
Subiri, subira yako mamito ije mikononi mwako Mungu Baba. Dua najibu, sijaitaka harusi kwa pupa, usijaitaka harusi ukarudi na talaka.
unasikia. Lakini hii ambayo tumeanzisha hii tukingali mimi na Dogo
Usikimbilie mume ukaukondesha moyo, usikimbilie mume ukaukondesha moyo.
Alfonso BBC ndo bado hawa na ndo kameramene wangu sasa hivi hapa iko nashika, na labda naye akikuwa na maswali yake watakao muuliza naye mimi nitakwenda kumshika, tukingali watu wawili.
Usijaitaka harusi kwa pupa, usijaitaka harusi ukarudi na talaka.
Lakini tungali nataka tufanye vitu vyetu viwe poa, afu sisi tuwe tunawalipa wale wao ambao watakuwa wakitumika pale.
Usikimbilie mume ukaukondesha, usikimbilie mume ukaukondesha moyo.
Hatutaki sisi tuanze kuzaminiwa na mtu na kipindi sisi wenyewe hatujafanya nguvu zetu ama kuonesha kazi ambazo tunafanyaga hapa Marekani, pesa zetu tunazipeleka wapi? Kwa hiyo ndio maana tunataka kwanza tujizatiti kwanza, tuwe kwanza makini.
Jiamini mama, usiwe na
Tukishakuwa makini ndio tutakuta tunafika kufanya kila kitu. Kwa hiyo najua hapo muziki mmeupata mapepe mapepe
yani ni bure, ajali mume majaliwa.
wakati majaliwa
Kwa nini ujichoreshe
fresh